Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawakaribisha katika masifu ya asubuhi, Morning Glory, kutoka hapa Victory Christian Center Tabernacle VCCT lilo chini ya TAG. Mbele yako ninaitwa Bernard Filipo Telemala kushiriki na wewe ibada yetu ya asubuhi ya leo Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2023. Mungu akubariki sana kuchagua kushiriki ibada hii. Nami nisichukue muda mrefu kwa maelezo mengi, bali nikukaribishe twende mbele za Bwana kwa ajili ya ibada yetu ya asubuhi ya leo. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa asubuhi ya leo kujumuika mahali hapa hemani na wengine wanafuata kwa njia ya mtandao. Bwana, tunasema asante kwa sababu ya hiyo neema. Tunajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, tukijua ahadi yako ya kwamba walipo wawili watatu wajumuikapo kwa ajili ya jina lako, wewe uko katikati yao. Nasi mbele zako Bwana tumesogea tukiwa tumejumuika kutoka maeneo tofauti tofauti ya ulimwengu huu. Tunatamani na tuna nia moja ya kujifunza na kusema mbele zako maneno yetu ya shukrani tunapouendea huu mwezi wa mwisho wa 12 katika mwaka 2023. Tunayo mioyo ya shukrani mbele zako, nasi tunakukaribisha wewe pamoja nasi katika hii ibada. Uanze nasi, uendelee nasi, hata uhitimishe pamoja nasi sawa sawa na ahadi ya neno lako. Nami najiweka wakfu mbele zako ninapoenda kuhudumia ibada hii. Roho Mtakatifu kanitumie kama chombo chako cha sifa, na watu wako ambao Bwana umewakusudia na kuwadhamiria kuipokea hii ibada, Bwana wasaidie kushiriki nasi, ili Bwana upate kutukuzwa wewe katika neno, katika maombi na katika sifa, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwisha kuwakaribisha katika hii ibada mahali hapa. Basi tuendelee mbele za Bwana kwa neno lake takatifu ambalo katika mkazo wetu wa mwezi huu ni mwezi wa shukrani, kama mlivyokwisha kusikia wale ambao wamefuatilia ibada zetu za kanisani na ibada za Morning Glory kama hii, ni mwezi wetu wa shukrani. Nami nitatembea pamoja na wewe katika neno la shukrani ambao wiki iliyopita tulikuwa tukizungumza kwa habari ya shukrani, kuwatambua na kuwashukuru watumishi wa Mungu wanaotuhudumia kutoka mahali hapa na maeneo mengine ya kanisa. Lakini mkazo wa wiki hii ni maisha ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkazo wiki hii tutakuwa tukizungumza habari ya maisha ya shukrani kwa mwamini, na neno letu la msingi ambalo tutakuwa nalo pamoja na vifungu vingine, tutakuwa tukisimama katika neno kutoka kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 15. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 15. Nasi nitasoma, lakini nitasoma na mistari mingine kwa ajili ya kutuongoza katika ibada ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Nitasoma kuanzia, naomba nisome kuanzia mstari wa 12 tutembee mpaka wa 17, lakini mkazo wetu ule mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake kwa Bwana, kwa kumlaumu mwenzake. Samahani, tarudia mstari wa 13. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Na mstari huo ndo tutakuwa nao kusimamia, mstari wa 15 kipengele cha pili, kwamba ndiyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa wangu katika Kristo Yesu, asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia angalau kwa utangulizi maisha ya shukurani. Maisha ya shukurani. Katika maisha yetu kama wanadamu tuliopo leo na wengine waliopita hatuwezi jua sana, lakini yameandikwa pia kwamba duniani hapa yako mambo mengi mazito magumu yanatupata wanadamu. Tunapitia changamoto nyingi, tunapitia mazito mengi kama wanadamu, ni sehemu ya maisha. Kristo Yesu wakati akiwaaga wanafunzi wake alizungumza habari hizi ya kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nanyi mtaushinda. Lakini Paulo anaandika pia katika waraka wake aliyomwandikia Timotheo, ukisoma ule waraka wa pili, akamwambia ile sura ya 3 juu ya habari ya nyakati za mwisho kwamba zitakuwa ni nyakati za hatari. Na mstari wa pili mahususi anazungumza habari ya kwamba watu watakuwa wasiokuwa na shukurani, kwamba yako mengi ambayo yanatukia katika nyakati tulizo nazo, mambo mazito magumu. Umefanya mambo ya kupendeza, umetendea watu wema, umetendea watu mazuri, umesimama vizuri kwa nafasi yako kama baba katika familia, kama mama katika familia, kama mtumishi katika ofisi yako unayotumikia, kama mchungaji katika kanisa unalochunga. Lakini pamoja na hayo yote, hakuna mtu anayesimama siku moja kutambua kile ambacho umefanya. Hizi ni dalili, hizi ni nyakati za mwisho ya kwamba watu watakuwa watu wasiokuwa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe basi ni jambo ambalo tunaweza tukaliona kama ni jambo jepesi sana, lakini ni jambo ambalo litaleta shida kwa watu fulani ambao tunakuta tumeshindwa kufanya neno hili la muhimu sana. Mungu anazungumza katika habari hizi ya kwamba pamoja na maombi na sala na dua, lakini kipengele kingine cha muhimu sana katika maisha ya mwamini ni shukurani. Hata katika maombi yetu tunayoweza kuomba na kumlilia Mungu, anatarajia sana kipengele kimojawapo cha muhimu sana kwamba tukawe ni watu wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia andiko hili tulilosoma ni kwamba maisha, kwamba shukurani si kitu cha wakati fulani, si jambo la wakati mmoja, si jambo la msimu, ni jambo ambalo linatakiwa kuwa sehemu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba basi iweni watu wa shukurani. Ukisoma mle mstari wa 15 kama tuliousoma, anasema amani ya Kristo amue mioyoni mwenu ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Kumbe ni maisha, ni mfumo na mtindo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18, Mtume Paulo anazungumza tena neno hili akisisitiza kwamba katika mambo yote, haleluya, katika mazingira yote, katika namna zote. Labda ni usome kwa ajili ya kusaidia kujikumbusha katika mstari wa 18 ile sura ya 5 ya waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, anasema, nisome 16 hadi 18, ile anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Hapa tunakumbushwa tena na Mtume Paulo ya kwamba swala la shukurani tulifanye kwa kila jambo, maana katika maisha hayo tunayoyapitia, katika kila situation, katika kila jambo, kwamba kuna jambo ambalo una sababu ya kumshukuru Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika vipindi ambavyo ni vizito kwako, hata katika vipindi ambavyo ni vigumu kwako, asubuhi ya leo nataka nikukumbushe ya kwamba tunao wajibu, tunayo namna, tunayo sababu ya kurudi mbele za Bwana na kumshukuru. Yako mambo mengi sana, ziko sababu nyingi sana, yako mambo mengi sana ambayo unaweza ukaorodhesha ambayo yanakupasa urudi mbele za Bwana na kumshukuru. Labda niseme kitu kimoja kwamba shukurani, tunapozungumza shukurani, wengi sana tungelikimbilia kusema kwamba nimepokea jambo zuri, nimetendewa jambo jema, nimeliona, ndipo wengi au baadhi ya watu hukumbuka kurudi na kusema kushukuru. Lakini nataka nikukumbushe ya kwamba Mungu anayoyatenda kwa maisha yako ni mengi sana. Yapo tunayoyaona katika hali ya mwili, yako mengi ambayo hatuyaoni katika macho yetu ya damu na nyama. Lakini hata yale ambayo tunaona katika macho ya damu na nyama, Kwa sababu ya kuzongwa na wingi wa vitu ambavyo viko nje ya ufahamu wetu, mbali sana na kila ambacho tungekitarajia. Watu wengi tunasahau kushukuru. Watu wengi wanasahau kurudi na kusema asante. Asubuhi ya leo nataka nikukumbushe ya kwamba katika kila jambo una kitu cha kumwambia Mungu asante, una kitu cha kushukuru, una kitu cha kusema asante. Mtu mmoja anazungumza katika andiko lake, anasema hebu kaa asubuhi, uende umshukuru Mungu, muombe Mungu, uende katika majukumu yako, afu ifike jioni uanze kutathmini yale umepitia, yale ambayo umekutana nayo, yale ambayo umeyaona, yale ambayo umeyasoma, umeyasikiliza katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii, katika mifumo mbalimbali ya taarifa. Utakuja kugundua ya kwamba kuna namna ambayo Bwana amekusaidia hata kufikia hiyo hatua uliyoifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja nilikuwa na tafakari andiko lake, anazungumza ya kwamba siku moja alikabwa na vibaka. Mtumishi wa Mungu, tena mtumishi ule alikabwa na kibaka. Nishangaa jinsi ambavyo anazungumza na kuielezea ile shukurani yake mbele za Bwana. Ilinifundisha kitu, nami nataka nikutazamisha asubuhi ya leo. Una jambo ambalo unaweza ukamshukuru Mungu kwalo. Mtumishi ule anazungumza kwamba alikabwa na vibaka, wakampora, wakachukua wallet yake, wakaondoka nayo. Alipoporwa alienda akamshukuru Mungu kwa ajili ya tukio lile. Katika maneno yake anasema ya kwamba namshukuru Mungu kwa sababu katika maisha yangu leo ndo nimeingia katika mikono ya wanyang'anyi. Kumbe basi hata hicho kipindi kwamba maisha yake mengi aliyoishi duniani Mungu alimlinda, lakini imetokea kwa bahati mbaya siku hiyo na yeye ameangukia katika mikono ile ya waharifu. Kumbe akagundua kwamba okay, pamoja na kwamba wameniibia kitu changu, lakini hata hivyo Bwana aliniepusha miaka mingi. Kumbe basi leo nina sababu ya kusema Mungu asante, kwa sababu angalau na mimi miaka mingi hii uliniepusha, leo nimeingia katika mikono ya maadui. Lakini kingine anasema ninakushukuru Bwana kwa sababu hawakuchukua uhai wangu, wamechukua tu wallet ambayo ina kiasi fulani kidogo cha fedha. Kumbe basi anayo sababu ya kumshukuru Mungu kwamba wameniibia, lakini bado hawakudhuru maisha yangu, hawakuchukua uhai wangu. Basi ana kila sababu ya kumshukuru Mungu katika jambo hili. Anasema Mungu ninakushukuru kwa sababu pamoja na kwamba ni mara ya kwanza leo wamenikaba, lakini pamoja na hayo mimi leo nimenusuriwa, uhai wangu haukuzuriwa kwa namna yoyote ile. Nataka nikutie moyo mpendwa wangu. Siku inaweza ikawa na mambo mengi sana, siku inaweza kuwa na vitu mengi sana, lakini una kitu ambacho unaweza kurudi mbele za Bwana kusema asante. Jambo lingine alisema mtumishi yule ya kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyekabwa na vibaka. Yumkini wangemkaba mwingine, yumkini ingekuwa matatizo makubwa zaidi katika jamii yake ile, kwa sababu wengi hawana tumaini. Yeye analo tumaini, amekwisha kumjua Kristo. Hata ingelitokea wakatoa uhai wake, wakamtoa uhai wake, bado analo tumaini. Kumbe kuna mtu mwingine ambaye angepatwa na tukio hili, yumkini akafanya kupambana nayo, yumkini akadhulika, yumkini hata akatoa uhai wake kwa sababu ya kupambania kitu ambacho ameibiwa. Yumkini yule mtu angekufa katika dhambi. Lakini Bwana anasema, mtumishi yule anasema ya kwamba namshukuru Mungu kwa sababu wamenifuata mimi. Yumkini wangetoka kwa mtu mwingine, wangeleta madhara, hata mtu yule akafa katika dhambi. Kumbe basi kuna jambo la kumshukuru Mungu katika eneo ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo natamani sana tuliangalia hili neno kwa kulizingatia sana. Tutakuwa na wiki ya kutazama maisha ya shukurani ambayo yanamfanya mtu kupata matokeo na mabadiliko katika maisha yake. Mabadiliko katika maisha yako yanaweza akasababishwa kwa kiwango kikubwa sana na moyo wa shukurani ambao unakuwa nao mbele za Mungu. Kesho nitakuwa nikizungumza nawe kwa habari ya kuyatafakari hayo ambayo nayapitia, ambayo tutakuwa tukiangalia kitabu cha Filipi. Lakini tunapoendelea kuitafakari neno hili asubuhi ya leo, hebu nikukumbushe kwa habari ya wakoma ambao Mungu aliwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aliwaponya watu wale. Nami nitakazia katika mstari huo tunapoweka msingi wa wiki hili ambalo tutakuwa tukiangalia maisha ya shukurani. Utafungua pamoja na mimi kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 17. Tunaona habari ya Yesu Kristo akitenda moja ya miujiza aliyoifanya katika siku za utumishi wake. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 17 na mstari ule wa 11 hadi wa 19. Ni habari ya wakoma ambao Yesu aliwaponya, na nitakazia zaidi ule mstari ambao unatuongoza katika habari ya shukurani na namna ambayo maisha ya shukurani yanabadilisha maisha ya mwamini. Ikawa walipokuwa njiani, sura ya 17 na mstari wa 11, Injili ya Luka Mtakatifu, tasoma mstari wa 11 hadi wa 17, inasema mstari wa 10 hadi wa 19, neno la Bwana linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, mstari wa 15, sisitizo katika hii mistari, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Naomba tuzingatie huu mstari wa 19, jibu la Yesu baada ya hayo. Akasema akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji wangu, asubuhi ya leo nataka tulitazame hili neno kwa uangalifu sana. Hapa Yesu ametenda jambo kubwa sana kwa hawa watu 10 ambao walikuwa na tatizo linalofanana. Walikuwa wagonjwa wa ukoma, ambao kwa desturi ya nyakati zile walikuwa ni watu waliotengwa na wala hakuweza kukaribia wala kuchangamana na makutano, lakini pia hawakuweza kabisa kukaribia kwa makuhani. Sasa wanampazia Yesu Kristo kwamba warehemu, akawaambia enendeni mkajionyeshe, enendeni zenu, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Tafsiri yake ni kwamba waende sasa wakachangamane, kwa sababu sasa wamekwisha kufunguliwa, wamekwisha kuwekwa huru, wamekwisha kutakaswa. Na walipokuwa wakienda, Bwana anasema, Biblia inasema ya kwamba wakatakasika. Mmoja akarudi. Tunazungumza habari ya moyo wa shukurani, kutambua kila ambacho Bwana ametenda kwa maisha yako, kuzingatia Bwana amenitendea. Tulikuwa wengi vijana ambao tumekuwa rika moja, wengine wakaishia shule ya msingi, wengine hata wakumaliza. Mimi nikaendelea sekondari, mimi nikaenda chuo kikuu, mimi nikaenda kwenye masters, mimi nikaenda kuwa mfanyabiashara mkubwa, mimi nikawa mwenye familia, mimi nikawa mwanandoa. Yote hayo Bwana ametenda. Ni mara ngapi umerudi kwa Bwana na kusema Bwana, ninakushukuru? Hapa anatufundisha huyu Msamaria, huyu mkoma mmoja ambaye alikuwa ni Msamaria, anarudi kwa Bwana akaanguka miguuni pake. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuokoa. Tulikuwa tunazungumza, neno lilikuwa linazungumza kwa habari ya ukoma, wanaponywa habari ya ukoma. Lakini hapa Yesu anasema imani yako imekuokoa. Kumbe basi tunaweza tukaangalia kwa kina zaidi tukagundua ya kwamba kuna zaidi alipokea huyu ndugu. Huyu ndugu alipokea zaidi ya kile ambacho alikitarajia, ya kwamba alitarajia utakaso kutoka katika ukoma aliokuwa nao, lakini package anayopewa hapa kwamba ameokolewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, unacho kitu cha kumwambia Yesu asante. Unacho kitu cha kumwambia Mungu asante. Wewe uko hapa, yumkini uko hapa Tanzania, yumkini uko hapa Dar es Salaam, yumkini uko maeneo yoyote ulimwenguni kote unanisikiliza na kufuatilia ibada hii. Unalo jambo la kumwambia Yesu asante. Unalo jambo la kumwambia Mungu asante. Unalo kitu cha kumwambia Mungu asante. Hebu tafakari wewe ambaye umekwisha kuokoka au wewe ambaye hujaokoka. Nizungumze na wewe ambaye umekwisha kumpa Yesu maisha yako. Hebu tafakari hiyo neema uliyoipokea. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sijui umeokoka lini, ni wiki iliyopita au mwezi uliopita au miaka mingi iliyopita. Haijalishi ni muda gani. Chukulia umeokoka miaka mingi, yumkini miaka 5, 10 au miwili iliyopita. Neema uliyoipokea wokovu wengi hawajaipokea, wengi hawajaiona, wengi hiyo nuru hawajaiona, wengi tunawahubiria hawajaisikia hiyo habari njema wakaielewa. Wewe umepewa hiyo neema, ni jambo la kumshukuru Mungu hata kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine mambo mengi haturudi kushukuru kwa sababu tunaona kama ni stahiki yetu, lakini si hivyo. Hata kama unaona kabisa ni stahiki yako, hicho kitendo cha kuipokea hiyo ni neema ya Bwana, unatakiwa kurudi kwake na kumshukuru. Moyo wa shukurani unatufundisha kuhesabu yale ambayo Bwana ametutendea. Moyo wa shukurani unatufundisha kuhesabu yale ambayo Bwana ametushindia. Haijalishi tulikuwa ni jambo gumu tumelipitia, ni sehemu ya ulimwengu huu kama Biblia na maandiko yasemavyo ya kwamba duniani iko dhiki, nyakati za mwisho ni za hatari. Kumbe unapopitia katika hizo hatari ni season yako tu, huna sababu ya kulalama wakati wote. Una jambo la kumwambia Mungu hata katika kipindi hichi kigumu, kuna kitu ambacho Bwana umenivusha nacho. Kama yule mtumishi ambaye nimesema na yeye habari yake ya kwamba hata katika kipindi ambacho alipitia kupigwa roba na wakabaji, hata katika kipindi akasema yumkini wangetoa hata roho yangu, lakini wameniacha salama. Hata katika kipindi hicho cha msiba bado una neno la kumwambia Mungu asante, kwa sababu imefika wakati kupata msiba katika malango yako, imefika wakati kupata changamoto katika ndoa yako. Yumkini hukujua, yumkini hukutambua, lakini kwa sababu hiyo Bwana anataka umwambie asante, kwa sababu neema yake inakutosha. Neema yake inakutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya shukurani, roho ya shukurani kutambua kiashiria ama kuashiria kwamba unathamini ambacho umepokea, unatambua ya kwamba ni zawadi tu, si kwa sababu umetenda yaliyo mema sana, ni kwamba unatambua upendo wa Mungu kwa maisha yako, unatambua upaji wa Mungu kwa maisha yako, unatambua ya kwamba wewe pia ni mwanadamu hapa duniani. Kuna jambo ambalo unastahili kulipata lililo jema, lakini kwa namna fulani kuna mazingira ambayo si mazuri kwako. Bado hata katika hayo mkono wa Bwana haujapungua, bado katika hayo wema wa Mungu haujapungua, bado katika hayo bado Mungu upendo wake ni mkuu sana. Yumkini angelikuonyesha yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa hata yakaja katika level uliyoyakutana nayo, ungesema Mungu asante. Mimi nataka nikukumbushe ya kwamba anza kushukuru katika namna hiyo hiyo, anza kushukuru namna hiyo hiyo ambayo unaipitia sasa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia za mhubiri mmoja Marekani mmoja, David Wilkerson anazungumza message yake moja, alikuwa anazungumza kwa habari ya kuimba wimbo sahihi lakini wakati usiokuwa sahihi. Akiwa anazungumza kwa habari ya wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wakamwimbia wimbo wa shangwe kumshangilia Bwana kwa sababu maadui zao wamezamishwa baharini. Wakaanza kumshukuru Mungu kwa sababu wamevushwa salama. Lakini anazungumza ile message ya kwamba Mungu alikwisha kuahidi anawapeleka nchi ya ahadi, lakini wanaimba wimbo wa kumshangilia Mungu kwamba amewasaidia, lakini Bwana anasema yeye huwa anautangaza mwisho tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapopitia katika hicho unachokipitia, Mungu anajua kwamba utavuka. Utavuka namna gani yeye anajua. Cha kwako cha kufanya ni kwamba asante Yesu, nimepita katika huu msimu. Asante Yesu kwa sababu huu msimu nitauvuka. Asante Yesu kwa sababu ule msimu ulionivusha hata huu utanivusha. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, uanze maisha ya shukrani, uanze kujenga huo moyo wa Yale ambayo Mungu amekufanikisha kwayo. Hapa jijini Dar es Salaam yako mambo mengi tunayapitia. Ukianza asubuhi ya asubuhi ukapanda chombo chako cha usafiri, wale wanaotumia vyombo binafsi ama wanatumia daladala, utakutana na mambo mengi katika chombo cha usafiri. Ukitafakari watu wanaozungumza asubuhi, wengi wanakuwa kimya. Jioni wengi wanakuwa kimya, amechoka na mambo mengi. Lakini ukisikiliza wakianza kuzungumza watu mazungumzo tofauti tofauti, utagundua kwamba magumu ni mengi. Utagundua kwamba wewe kuna namna fulani hilo gumu ulilolipitia Bwana alikusaidia. Nataka nikukumbushe uwe na moyo wa shukurani, uwe na moyo wa kumtukuza Mungu. Nataka tuanze hii wiki kwa kusema, Bwana Yesu, kumbuka fadhili zako ni kuu tena ni za milele. Nami nataka nikukumbushe ya kwamba twende mbele za Bwana kila wakati tukiwa na neno la kumshukuru. Nataka nihitimishe na kuomba, lakini kabla ya kuomba nataka tuangalie Wafilipi sura ile ya 4. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi ile sura ya 4. Bwana anazungumza jambo moja la muhimu sana, nataka tumalize nalo tunapoanza mfululizo wa wiki hili, tunapojenga ile moyo wa shukurani. Tumesema katika kitabu cha Wathesalonike ile sura ya 5 mstari wa 18 amezungumza kwamba kwa kila jambo, kwa maana kwamba katika kila jambo tumshukuru Mungu, kwa kila jambo kuna mapenzi ya Bwana. Nitakutazamisha wiki hii, tutaenda kuangalia mambo mengi na itatusaidia kuweza kujenga moyo wa shukrani. Ni mwaka tunaumalizia Disemba hii, yako mengi ambayo tumeyapitia na Bwana amekuwa mwema kwako. Kitabu cha Filipi ile sura ya 4 ni maarufu sana hii mistari, mstari wa 6 na wa 7. Tasoma kuanzia mstari wa 4 taishia ule wa 7. Nataka tumalize na mstari hiyo na baadaye tutaenda mbele za Bwana kwa kuomba. Sura ya 4 mstari wa 4 nasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haleluya. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Anazungumza vitu vitatu. Msijisumbue kwa neno lolote. Haleluya. Sijui kujisumbua, lakini bila shaka tunaenda pamoja. Kujisumbua ni kufanya jambo na matokeo yake hautapata kama ulivyokuwa unatarajia kuyapata. Yaani kazi yako unayoifanya haitakuletea matokeo. Acha. Anasema kujisumbua. Usijisumbue kwa neno lolote. Kibiblia tunatakiwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Mambo makuu matatu amezungumza pale: kusali na kuomba na kushukuru. Wengi sana tuko vizuri kusali, tuko vizuri kuomba, kwenye kushukuru hapo ndipo tunafeli. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Bwana anatukumbusha mambo haya matatu ni muhimu sana, kwamba kwa kila jambo kumbuka kushukuru. Kwa kila jambo usijisumbue kwa lolote, ila kwa kila jambo kwa kushukuru. Haleluya. Nataka nikuache kwenye kusali na kuomba, najua huko unafanya walio wengi, lakini nataka nikutazamishe kwa kila jambo kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haja zako na zijulikane na Bwana. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kumbe basi katika mambo yote kwa kusali na kushukuru, kwa kushukuru, amani ya Kristo ipitayo akili zote, ipitayo fahamu zote, ipitayo maarifa yote, ipitayo uweza wote, itakuhifadhi na nia yako katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka wiki hii kwa neema ya Bwana aliyotupa kama mwongozo wetu tunavyotutaka wiki hii tukajenge moyo wa shukurani. Nataka nikutie moyo, twende mbele za Bwana tukajenge hii roho ya kumshukuru Mungu na kutambua yale yamefanya. Yako mengi tutasikia kwa watumishi, tutazungumza mengi, lakini tutazungumza kwa habari ya kushukuru Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya mji ulio nao, kwa ajili ya maisha ulio nao, kwa ajili ya afya ulio nao, kwa ajili ya wokovu ulio nao. Lakini katika hayo yote kumshukuru Mungu na kuwashukuru wanadamu ambao unakutana nao na kufanya nao mazingira ya maisha ambayo unakutana nao. Lakini nataka nikwambie Bwana Yesu katika maneno yake anasema kwa kila jambo Amani yake ipitayo akili zote itakufadhili na kukuhifadhi. Mpendwa wangu katika Kristo Yesu, nataka twende mbele za Bwana, niombe pamoja na wewe kwa ajili ya kujenga msingi huu wa wiki hili, kujenga moyo ule wa shukurani. Ni mwezi wetu wa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu sana yaliyo mazuri, ambayo kwa macho yetu tunaona mazuri na kwa macho yetu tunaona hayajakaa vizuri. Yote katika yote anasema tukamshukuru. Nataka niombe na wewe asubuhi ya leo popote pale ulipo unaponifuatilia kutoka hapa VCCT Mbezi Beach, katika jina la Yesu Kristo, nataka tukamshukuru Mungu kwa maneno machache, na kwa yote katika yote nataka nipandikize ndani yako roho ya ibada ya shukurani mbele za Bwana kwa chochote ambacho amekifanya, kiwe kizuri machoni pako ama kibaya machoni pako. Bwana anasema anafanya kila jambo kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya kukusaidia wewe ili uweze kuishi maisha ambayo yatakuwa na ustawi na kupendeza mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana, nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha ibada hii. Baba uliye mwema mtakatifu, katika jina la Yesu, nasi umesema nasi kwa habari ya moyo wa shukurani, ya kwamba katika kila jambo, katika kila mazingira, katika kila eneo tunacho kitu cha kukihesabu ya kwamba ni utukufu kwako umetutendea. Asante Roho Mtakatifu kwa kunitumia. Asante Roho Mtakatifu kwa kusikiliza sauti hii kwa ajili ya baba yule, mama yule, mtoto yule, binti yule katika maisha yake. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu neno la shukurani lilimfaa yule mkoma Msamaria, ambaye kwa sababu ya ile imani aliyorudi nayo kwake Yesu Kristo, ulisema kwa sababu hiyo ameokolewa, ameokolewa. Baba, ulikuwa ni neema ya utakaso, lakini ukaachilia na kipawa cha wokovu. Asubuhi ya leo yuko ndugu mahala fulani ambaye maisha yake amekuwa maisha ya manunguniko, maisha yake amekuwa ni mtu wa malalamiko, maisha yake amekuwa ni mtu wa kusingizia kila jambo, ya kwamba yeye ni mwenye huzuni, yeye ni mwenye uchungu. Ninatamka kwa jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Roho wa Bwana, Roho wa uweza aliyefufua Yesu katoka kwa wafu, akafufue roho ya shukurani kwa maisha ya mama huyu, kwa maisha ya baba huyu, kwa maisha ya mzee huyu, kwa sababu ya mazingira aliyopitia. Ninatamkia neema ya Kristo ya kwamba kuna maisha aliishi ya furaha, kuna wakati ulimsaidia hata hapo alipofika Bwana umenyosha mkono wako kumsaidia, maana pasingelikuwa ni wewe, yumkini pressure ingemmaliza kwa sababu ya hayo magumu, yumkini gari zingemgonga kwa sababu ya kutembea na msongo wa mawazo, yumkini kazi angelifukuzwa kwa sababu underperformance imeonekana kwa sababu ya msongo wa mawazo. Yesu Kristo analo neno la shukurani kwako, kwa sababu hata ajira ambayo anaendelea nayo ni neema yako imemfunika, kwa sababu amekuwa mtu ambaye hawezi kufanya vizuri kwa sababu amezongwa, lakini hawezi kukushukuru, ananungunika, anaomboleza, analia kila wakati. Leo asubuhi ya leo, hiyo roho na iamsha ikajenge roho ya shukurani mbele zako kwa utukufu wa jina lako. Tufundishe kuzihesabu thamani za maisha yetu ambayo umetupa, kana katika hayo magumu ambao wengi hatukumbuki kushukuru, ni tunanungunika. Kuna mlango ambao Bwana umeufanya, ndio maana umestiri ndoa zetu ziko salama, ndio maana umestiri watoto wetu bado wanatusikia, ndio maana unasikia wenza wetu bado wako pamoja na sisi kwa sababu umewashikilia. Tupe mlango wa kukumbuka hayo, tupe na neema ya kukumbuka hayo. Nami naiachilia hii wiki ikawe wiki ya baraka kwa kila mmoja mmoja, ikawe ni wiki ya kukumbuka matendo makuu ya Mungu ambayo umeyafanya katika maisha ya kila mmoja mmoja. Nami najiweka wakfu tena pamoja na watu wako wanaofuatilia. Baba, ukatusaidie kuushinda ulimwengu kama ulivyoushinda. Kwa neno la shukurani tutafanywa upya katika jina la Yesu Kristo. Na itamkia Jumanne tutakapokuwa tukiendelea na somo hili, tukiyatafakari hayo yaliyo makuu, Bwana tutaenda kutengenezwa upya na kubadilishwa. Tunaiweka wakfu na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili na mwezi mzima huu. Bwana, mkono wako ukasimame pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa madhabahu ya hii ambayo Bwana imetupa neema kusikia maneno haya. Baba, endelea kusimama kama Mungu kwa familia hii, usimame kama Bwana kwa mji huu, usimame kama Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Mji wa Dar es Salaam, kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya watumishi wako, wachungaji wetu na watumishi wako ambao Bwana wameyatoa maisha yao kwa utumishi huu. Baba, usimame pamoja nao na kuwasaidia. Kwa jina la Yesu tunatamka amani kwa taifa, tunatamka amani kwa watumishi wako, tunatamka amani kwa viongozi wote. Mkono wako usimame pamoja nao na kuwasaidia kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru na kuamini. Amen. Amen. Asante sana watumishi wa Bwana kwa kufuatilia ibada hii. Niwakaribishe tena Jumapili, Jumanne ya kesho tutakapokuwa tukiendelea na mfululizo wa wiki hili, tutakuwa tukikutana hapa hemani. Na wale ambao hamtaweza kupata nafasi ya kusogea mahali hapa, basi mnakaribishwa kutufuatilia online kwenye channel hili hii, mtatupata tukiendelea kusikilizisha kutoka mahali hapa. Nikukaribishe kwa ajili ya matoleo katika namna na mfumo ambao utaonyeshwa katika skrini yako. Mungu akubariki sana. Karibu sana tena kwenye ibada yetu ya Jumamosi, ya asubuhi ya kesho, na Mungu akubariki sana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.